Idadi ya vifo vya wanawake wanaojifungua, watoto wanaofariki baada ya kuzaliwa pamoja na wanaofariki kabla ya kuzaliwa iko juu kwenye kaunti ya Kilifi. Kutokana na hali hii, wakfu wa Shina kupitia mwanzilishi wa wakfu huo Nazi Mwamburi Kivutha unashirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi kudhibiti vifo vya kina mama na watoto wachanga kwenye kaunti ya Kilifi. Katika kikao ambacho kimefanyika kwenye ukumbi wa Kibaoni hapa mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, imebainika kuwa wanawake wengi wajawazito hasa walioko mashinani kwenye kaunti ya Kilifi hawaendi kliniki au hata kujifungua hospitalini kutokana na changamoto mbalimbali.
Kule kwetu kwanza hospitali ziko mbalimbali na kwengine hazipo. Kwa hivyo unapata hiyo inasababisha mama kutoenda clinic ama kuona uzito wa kwenda, na hata wakati wa kujifungua pia anapata changamoto, tangu afikie ile hospitali ni changamoto kwake. Kuna pia inadequate personnel zenye ziko pia hizo facilities, unapata pia madaktari saa ingine ni changamoto. Zenye ziko kule nyingi ni dispensaries. Unaweza kwenda usiku, saa zingine daktari hayuko, ni akatafutwe kule kwa boma lake ama kule alipopangisha. Kwa kuchelewesha, kwa kwenda kumtafuta yule mama, unapata anazidi kutatizika, na pia inaweza kuchangia kifo cha aidha mtoto ama mama.
Hii delay ya madaktari, mama anaweza toka nyumbani anamwaga damu labda kwa sababu alikandwa, ni makosa, lakini kwa sababu amefika hospitali anatarajia apate nini? Huduma, si ndio? Lakini kwa sababu alikuwa amekandwa, kwanza atapokea msomo kabla ya kupata huduma. By the time wamempiga msomo, wakaitana, wakaambiana huyu amekandwa, huyu hivi na hivi, tunapoteza maisha ya mama. So referral system, both doctors na magari yao pana tatizo. Ukosefu wa elimu kuhusiana na umuhimu wa hizi ziara za clinic pamoja na kuzaa hospitali. Najua CHPs wanafanya kazi kubwa sana kwa elimu, lakini mimi nataka kusema ile elimu wengi hawana.
Ile mwenye syndrome. Mwanamke hata ukimwambia aende clinic atakwambia paka mwenye anene. Mwanamume aseme ndo aende kliniki. Na utapata pia katika hiyo hiyo mwenye syndrome imekuwa changamoto pia, mwanamume ndo anadetermine ni watoto wangapi watazaliwa. Mwanamke yeye hawezi jiamulia yeye mwenyewe. Hata family planning tumeona kwamba wanawake wanawekewa mpaka vikao ama wanaachwa kwa sababu ameweka family planning. Tumeona wanawake ambao wanapekuliwa mikono huku kuangaliwa kama ameweka family planning. Ukiangalia pia katika masuala ya dini, kuna dini ambazo pia haziruhusu. So utapata pia wanawake wajawazito utapata wanafunga. Utapata mwanamke mjamzito anaenda mfungo wa siku 7 na yeye ni mjamzito kwa sababu ameambiwa lazima afunge.
Kwa upande wake, Nazi Kibwana ambaye pia ni mwenyekiti wa wakfu huo amesema wanaweka mikakati kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha visa hivyo vinadhibitiwa.
Tumesema sisi tushikilie mpango wa OMI, Okoa Mama na Mtoto, na tuweze kurudisha tarakimu chini ama tuwe tumepata zero mortality kabisa. Kwa sasa ziko juu, ziko juu sana, kila mtu anajua hivyo. Tarakimu za wakina mama wanaofariki wakiwa wanazaa, wakiwa wamebeba mimba, tarakimu za watoto ambao huwa wanafariki tumboni wakishazaliwa before 5 years ziko juu sana. Na pia hata wakizaliwa wakikaa hiyo miaka 5, unaona wanakuwa stunted, wanakuwa wadogo.
Vilevile Nazi amesema wanaume pia wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha mke akiwa mjamzito anajukumika ipasavyo kuhakikisha mama na mtoto wako salama.
If you don't take responsibility, then you are not man enough. You are not man enough. A man is responsible.
Kauli ya Nazi imeungwa mkono na Winnie Barawa ambaye ni mshauri katika mradi wa Okoa Mama na Mtoto Initiative OMI, ambaye amesema ni lazima kuwe na ushirikiano wa kutosha ili kufanikisha mpango huu kwa jamii.
Mradi umekuja ili tujumuike pamoja kwa kutumia njia tofauti tofauti, ambapo tunaleta pamoja county government kama partner, tunaleta pamoja stakeholders wa organizations, donors, ili tuweze kuangamiza hili janga niseme, ama hii hali ambayo sio nzuri katika kaunti yetu. Na huu mradi ni mradi ambao utafanyika kwa miaka 3, itakuwa inafanya kazi pia na champions, ambapo katika wale champion watakuwa wanafanya advocacy, wanafanya kuelezea watu kule vijijini mambo ama hali ya kuwashughulikia kina mama ili anapobeba mimba apate kwenda ile safari kama ako sawa, ako salama, mtoto aweze kuzaliwa kama pia yuko sawa na bila any complications.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Janet Mumbi.
COCOFM, ladhayapwani.